Bwana, mambo vipi? Hii hapa ni Jimbo Stories tena yenye mavibe kama yote. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini nikianza na story kutoka nyumbani nchini Kenya. Katika industry ya muziki nchini Kenya kimenuka ise. Rapper Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya anatambulika kwa kuanzisha kampeni kali sana, yaani kampeni ya kuwashinikiza mapresenta wote kutoka nchini Kenya kucheza mziki wa nyumbani, yaani mziki wa Kenya tu na sio kucheza mziki wa mataifa mengine. Na kampeni hii inaonekana kupata mapokezi mazuri kutoka kwa baadhi ya mapresenters, ikiwemo presenter wa Milele FM Jalango na wengineo wengi. Ila ukweli ni kwamba Watanzania wanaonekana kuguswa na suala hili katika mtandao wa Instagram, akiwemo mmoja wa meneja wa wasanii wa rekodi ya lebo ya Wasafi inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Amewakejeli wasanii na mashabiki wa mziki kutoka Kenya kuhusiana na kampeni yao ya mtandao wa kijamii ya kushinikiza mziki wa wasanii wa Kenya kupewa nafasi kubwa katika vituo vya television na radio nchini Kenya. Kupitia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Babu Tale amewataka wasanii wa Kenya na baadhi ya mashabiki wao kutolalamika kuhusiana na suala la mziki wa Tanzania kutawala station ya taifa lao, kwani miaka ya nyuma pia Tanzania ilikubali sana mziki kutoka mataifa ya jirani kuwatawala. Babu Tale aliendelea kutoka povu kama ifuatavyo katika peji yake ya Instagram. Kitambo Tanzania ilikuwa radio zote ni bolingo, then ukahamia mziki wa Kenya. Basi wa Kenya washakuja sana kwetu na tulikuwa tunaona kama wanafanikiwa sababu wanaimba kumix na kizungu. Ghafla akaja kaka kutoka UG akajambisha kinoma. Kipindi hicho kupanda ndege ni utajiri. Tunaomba basi mtoto wa Moro aliyekuwa anakaa Upanga alipambana kwenda kubanana nao mpaka wakahisi ni wa kwao, ila leo hii East Africa mziki unaotikisa ni mziki kutoka Bongo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kiukweli, ila ukiona mtu analalama unatamba sebuleni kwao, hajui historia ya nyuma kama yeye alitamba mpaka chumbani. Tufanyeni kazi ya kulisongesha gurudumu la mziki lifike mbali East Africa ivuke, na sio mnawaza mbona zetu hazilii. Maana Tanzania kila J3 wanatoka wasanii wapya 10 na wanafumua haswa. Nyie endeleeni kulalama, wenzenu wanafanya kazi. Na siri ya wasanii wengi wa Tanzania wanaheshimu kazi na wanaofanya nao kazi. Je, nyie mnalijua hilo? Akaonyesha alama ya bendera ya Uganda plus Tanzania plus Kenya plus Burundi plus Rwanda iziko to dash, jaza nafasi iliyoachwa wazi. Lakini pia alionekana Mtanzania mwingine kuandika katika peji yake ya Facebook kama ifuatavyo: Wakenya acheni majungu, ndo maana mziki wenu haufiki level za international. Mmeanzisha chama chenu kwa lengo la kuacha kupiga nyimbo za TZ, eti mpige zenu tu ili mziki wenu ukue. Hapo mmefeli, ndo mnapoteza kabisa, cause sisi ndo baba East, South, West and North of Africa. Lakini pia Jimbo Stories ikaangazia moja kwa moja kutoka nchini Tanzania. Ikumbukwe tarehe 10 Januari 2019 ilikuwa ni siku ya kusikilizwa kesi inayowakabili wasanii wa Bongo Flava wanaojulikana kwa majina kama Amber Rutty na mumewe Saidi. Kesi hiyo inayodaiwa walifanya mapenzi kinyume na maumbile, lakini baada ya kesi hiyo kuahirishwa, alionekana mume wa Amber Rutty kunyelea na kuanguka chini na kupoteza fahamu na kukimbizwa hospitalini. Lakini baada ya kutoka hospitalini, Amber Rutty na mumewe walionekana wakiingia nyumbani kwa mchungaji aliyedaiwa ni alimtolea dhamana Amber Rutty kipindi yuko gerezani. Baada ya vyombo vya habari kufika nyumbani kwa mchungaji huyo walipo Amber Rutty na mumewe, ilionekana hali ya Saidi haiko poa kiasi, ndipo walipofunguka na kusema kuwa gonjwa moja sugu linalowasumbua ni presha ya kesi inayowakabili kwa sasa hadi kuwapelekea kupatwa gonjwa la kisonono. Alisema Amber Rutty na kuwataka Watanzania wawaombe dua na kuacha maneno ya kashfa huko mitandaoni. Hii ni Jimbo Stories ndani ya Jimbo TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.